Usajili wa mitihani ya kitaifa ya mwaka 2026 unatarajiwa kuanza Jumatatu ijayo.
Baraza la Kitaifa la Mitihani linasema shughuli hiyo itakamilika tarehe 31 mwezi Machi, huku likiwahimiza wazazi kujihusisha kikamilifu katika mchakato wa usajili wa watahiniwa wa mitihani ya KPSEA, KJSEA na KCSE.
Anzisha rasmi shughuli ya kuwasajili wanafunzi kwa mitihani ya KPSEA, KJSEA na KCSE, ikiwa hatua ya kwanza muhimu ya kubainisha hatma ya kitaaluma ya watahiniwa wa mwaka huu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa utaratibu wa usajili, Waziri wa Elimu Julius Ogamba alisema mwaka huu watahiniwa zaidi ya milioni 4 wanatarajiwa kujisajili, ikiwa ni ongezeko la takriban watahiniwa 600,000 kutoka watahiniwa milioni 3.6 wa mwaka jana.
In the last cycle, we successfully administered national assessments and examinations to a record 3,429,683 learners across the country.
Kulingana na Wizara ya Elimu, watahiniwa wa gredi ya 6 wa mtihani wa KPSEA wataanza kujisajili tarehe 16 mwezi Februari hadi tarehe 16 mwezi Machi, ilhali wenzao wa gredi ya 9 wa mtihani wa KJSEA watajisajili kuanzia tarehe 2 mwezi Machi hadi tarehe 31 mwezi Machi. Watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 watajisajili kati ya tarehe 16 mwezi Februari hadi tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu.
Schools are expected to upload registration data and complete the registration process within the timelines stipulated.
Mchakato wa usajili wa mwaka huu unajumuisha mabadiliko muhimu, kwani wazazi kwa mara ya kwanza watathibitisha maelezo ya usajili wa watoto wao kupitia mtandaoni kuanzia mwezi Aprili.
We will provide a platform where the parent can log in and check, one, whether the child has been registered, two, whether the names of the child have been entered correctly in terms of spelling, in terms of the order of the names, and three, whether the gender of the child has been entered correctly. And
Wakati huo huo, Ogamba aliwatahadharisha walimu wakuu wa shule dhidi ya makosa yanayohusiana na usajili.
I do hope that the associations represented here will mobilize the heads of institutions, learners and parents towards achievement of 100% registration of all candidates with accuracy, in good time and with the full integrity.
John Kahiro, Darubini Wikendi.